Unakumbuka habari ya Musa? Musa kiongozi wa Israeli, wanakwenda nchi ya ahadi ya Kanaani. Israeli kama wanadamu wakatenda dhambi, wakatengeneza ndama, wakafanya ndiye Mungu. Hiyo kwa Mungu ni chukizo. Mungu anachukia kuabudu sanamu. Mungu anachukia kuchonga kitu. Mungu anakasirika. Wale wakachonga sanamu, wakaweka kindama hapo, wakaanza kufanya ibada. Mungu akakasirika. Musa yuko mlimani kwenye maombi. Mungu anamwambia Musa, unahangaika kuombea watu hawa. Watu wenyewe wanahangaika kuwaombea, wameshaharibika. Hivi unapiga kelele hapo, Mungu ponya watu wako, Mungu safisha watu wako, lakini watu wenyewe wameshaharibika. Hivi ndivyo sasa nisikilize mwanangu Musa. Tulia kuomba, nisikilize. Musa tulia, sikilize. Mzee anamwambia, sasa Musa, maamuzi yangu ni haya. Na wafuta wote. Na wafuta wote. Na waondoa wote. Halafu naanzisha kizazi kipya na kufanya wewe Musa taifa kubwa na lenye nguvu kuliko hao. Kwa lugha nyepesi, Israeli walihukumiwa kunyongwa mpaka kufa. Si ndio tafsiri yake? Unaposema nitawafuta, maana wanyongwe mpaka kufa. Mungu alitoa hukumu. Biblia inatuambia wakati Mungu ametoa ile hukumu ya kuwanyonga Israeli mpaka wafe, Musa itikio lake, kupokea kwake kulikuwa tofauti na mtazamo wa Mungu. Biblia inasema Musa aliposikia ile hukumu akaamua kutokula. Maandiko yanasema akamsihi sana Bwana Mungu wake. Kusihi ni hatua moja mbele zaidi ya maombi ya kawaida. Ndio, kusihi ni hatua moja mbele zaidi ya maombi ya kawaida. Musa akaanza kuomba kwa ajili ya taifa la Israeli, na maombi yake yameandikwa kwenye Biblia. Anasema Musa anamwambia Bwana, Baba, kwa nini hasira yako iwake juu ya watu wako Israeli? Unadhani Wamisri watasemaje wakisikia Israeli wote wamefia jangwani? Watasema Mungu wa Musa hakuwa na nguvu, Mungu wa Musa hakuwa na uwezo, amefika njiani kazimiwa nguvu, kashindwa kuwahudumia, kashindwa kuwalisha, wote wamekufa. Lakini Mungu, sikiliza, nisikilize kwa dakika moja. Baba, kumbuka ahadi ya kuwapa nchi ya Kanaani ulimwapia Ibrahimu, Isaka na Yakobo kwamba kizazi chao ndio watakaokanyaga Kanaani. Hukusema uzao wa Musa, hukusema utabadilika njiani, hukusema utageuka njiani. Musa anasema, Baba, nakusihi ghairi hasira yako uliyopanga kumwaga juu ya watu wako. Ukisoma kitabu cha Hesabu, Hesabu ametumia lugha nyingine. Anasema Musa, kama Baba hauko tayari kusamehe dhambi ya Israeli, hauko tayari kusamehe uovu wao, wa kwanza kufutwa kwenye kitabu chako niwe mimi hapa, halafu hao wawe namba mbili. Kiongozi anayetetea watu wake, kiongozi anayelia kwa watu wake, namo seka riboseka. Na ndio maana kuna mahali Yesu, Biblia inasema Musa alikuwa mpole kuliko wanadamu wote. Yule jamaa, na kuna mahali sifa zake anataka awe kama Yesu kwa huruma, kujitoa yeye. Maana Musa hakuwa na dhambi, Musa hakusali kwa ndama, Musa hakuchonga sanamu, Musa anaombea watu, lakini anasema mimi naomba kama umegoma kuwasamehe dhambi yao, nifute mimi kwanza, niondoe mimi kwanza. Hiyo kazi tunaiona ni kazi ya Yesu peke yake. Kinabii Musa anatabiri kwamba yuko mwenye haki atakayekufa kwa ajili ya wenye dhambi, yuko mtakatifu atakayetoa sadaka ya maisha yake kwa ajili ya wenye dhambi. Tunaona namna hiyo. Mungu alipoona ule moyo, Mungu alipoona ile nia, Mungu alipoona ile kusudi la Musa, mstari wa 14 Biblia inasema Mungu akaghairi, Mungu akabadilisha, Mungu akageuka, Mungu akabadili mwelekeo, akaamua kuahirisha ile hasira. Nataka kujenga hoja. Nini kigeuza mtazamo wa Mungu? Musa amekaa kwenye maombi siku 40, hali analia. Iko nguvu ya ajabu tunapokaa kwenye maombi, Iko nguvu ya kubadilisha mambo, iko nguvu ya kubadilisha taswira, iko nguvu ya kupindua mambo. Maombi hayajashindwa wakati wowote. Wapendwa, tunashindwa mambo, tumegoma kuomba, tumegoma kupokea. Na mimi naomba kupitia kongamano hili la leo, Bwana mimi roho ya maombi katikati ya kanisa la Bwana. Bwana afufue roho ya maombi katikati ya watu wa Mungu. Maombi haijawahi kushindwa, na ndio maana kwa nguvu hizi za maombi shetani hawezi kuruhusu kuomba kirahisi. Shetani hawezi kuruhusu kaenda kirahisi. Na ndio maana visingizio vya maombi ni vingi. Huyu utasikia vidonda vya tumbo, huyu utasikia nimechoka sana, huyu nataka kwambia ule uchovu sio kwamba mwili wako umechoka tu, na shetani yuko ndani, anajua unapokwenda kutamka vitu vinafanyika kwenye ulimwengu wa kiroho. Umeshindwa hata kujiombea, na ndio maana shetani amefanya maskani kwako, amefanya wewe ni kiota, anataka kutaga mayai anakuja kwako, anataka kutengeneza umbea anakuja kwako, anataka utengeneze fitina anakuja kwako. Kataa kupitia maombi, kataa kupitia maombi. Bwana afufue nguvu ya kuomba katikati ya maisha yako. Kuna watu ni viota wa umbea, ni viota wa utapeli, ni viota, yaani pepo anapandikiza kwako chochote. Hakuruhusu watu kuomba. Pima afya yako ya maombi ikoje? Tunaita morning glory hapa, wanaohudhuria ni moja wawili na wenyewe hao ni kuchechemea, yaani ni kama ng'ombe, ni kama mtu aliyekulia amepumulia mashine. Leo amefufuka, kesho amezimia, ni kama ugonjwa wa kifafa. Tukisema tu Ijumaa ya leo watu wameshasukuma maandazi 15 yako tumboni. Njoo kwenye maombi yamekuja ya siku 21 anachechemea. Rafiki, ni kaburi lako, hilo ni jeneza lako. Nataka nikwambie, kataa jeneza, daka roho ya maombi. Kataa kifo, daka roho ya maombi. Bwana inulie kwako, iwe sehemu ya maisha yako. Kwa miguu yako naomba inuka sasa. Muda wangu unaniambia ni muda wa kuomba sasa. Rabo saita. Inuka kwa miguu yako hapo ulipokaa. Wewe uko nyumbani na nifuatilia katika maombi haya, ungana nasi kwenye ibada hii. Tunakwenda kumfanyia Bwana ibada, tunakwenda kumwadhimisha Bwana jioni ya leo. Roho Mtakatifu anapokuwepo, uwepo wake unaambatana na kuachiliwa kwa roho ya maombi, ufufuo wa maombi. Watu wako hapa, zamani ulikuwa na uwezo wa kufunga tatu kavu, leo ile nguvu haipo tena. Wewe ulikuwa na uwezo wa kuamka saa 8 za usiku kuomba, leo ile nguvu haipo tena. Naomba funika macho yako sasa. Huwezi kumdanganya yeyote kuhusu uhalisi wa maisha yako. Roho Mtakatifu anasema na mtu mmoja mmoja hapa. Naomba kwa kutumia ufahamu wako wa kawaida, nenda.